Kwanza kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kukushukuru sana wewe binafsi kwa kunipa nafasi ya kutoa mchango wangu katika bajeti kuu ya serikali. Jambo la kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwa kama wabunge sisi tuna nafasi ya kusema vitu ambavyo vinatoa direction ya nchi. Kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme mafanikio yote tunayoyazungumza ya serikali ya awamu ya sita katika nyanja za kiuchumi, kijamii, kisiasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme kwa dhati ya moyo wangu. Sisemi kwa sababu waziri huyu wa fedha ni kaka yangu, Mheshimiwa Mwigulu daktari kaka yangu, nataka niseme kwa dhati ya moyo wangu, umeitendea haki sana serikali ya awamu ya sita katika masuala mazima ya usimamizi wa fiscal policy and monetary policy. Na ndio maana tunapoangalia hali ya uchumi wa nchi za Afrika ya Mashariki, ukiangalia masuala mazima ya inflation, bei za vyakula na bidhaa, taifa la Tanzania ndio nchi peke yake stable katika mataifa yote ya Afrika Mashariki. Sasa credit kama hizi hatuwezi tukakuignore kaka yangu Mwigulu. Niseme kwa dhati ya moyo wangu, unamfanya rais wetu kuwa proud, na sisi kama wabunge tunalisema mchana kweupe, wewe ni moja ya mawaziri bora kabisa kuwahi kutokea katika sekta ya fedha katika nchi yetu. Keep it up kaka yangu, kaza kamba, kazi iendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ninalotaka kulisema, kuna maneno mengi yamesemwa mtaani. Kuna watu wamefikia hatua ya kutaka kuligawa taifa, na hili nalisema kwa sababu ni bajeti kuu ya serikali. Rais anahangaika kutengeneza bezi za kuleta kodi kwenye nchi. Uwekezaji unaozungumzwa, rais wetu anahakikisha ili tuache kukimbizana na mikopo, taifa liwe na revenue zake. Rais amefanya mipango kupitia serikali. Tunao watu wa DP World, kuna watu wamekwenda kusema nchi imeuzwa. Mimi nataka nisome vipengele vya kisheria ambavyo vinaonyesha upotoshwaji uliofanywa mtaani ulikuwa ni makusudi na lengo la kuchafua na kuleta instability ya umoja wa kitaifa. Ukisoma article 1 ya mkataba kati ya serikali ya Tanzania na Dubai, article 1 ukurasa wa 9 katika land right, kwa sababu unaposema nchi inauzwa unamaanisha tumeuza mamlaka ya nchi na tumeuza ardhi, lakini article 1 inasema right, land right shall mean all those right excluding the right of ownership of land. Huu mkataba. Sasa hoja ya kusema nchi imeuzwa inatoka wapi? Mkataba unasema right of ownership exclusion imewekwa kwenye right ya ownership ya ardhi. Acheni kudanganya watu, acheni kuchafua nchi. Huyu rais hawezi kuliuza hili taifa, na ndio maana ni amiri jeshi mkuu, tumemwamini, tumempa madaraka na hafanyi maamuzi kwa sababu ni Mzanzibari. Na ninataka niwaambie, Mzanzibari ana haki ya kuwa waziri kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano na ana partner iko kwenye muungano huu. Haiwezekani tukaanza kuleta mambo huyu Mzanzibari, tutavunja muungano wetu. Tunaomba wanaofanya hayo wakome mara moja. Mama apewe maua yake kwa kuleta kampuni hii kuja kufanya uwekezaji utakaoleta tija katika taifa letu. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, na mambo mengine kwenye mkataba, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamezungumzia article 22, wanasema mkataba huu tumejifunga, amendment zimezungumzwa kwenye article 22. Jambo jingine wamesema mkataba huu una sheria sijui tukishtakiana wapi. Article 21 imesema governing laws zitakazotumika ni za serikali ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri, nataka niwaambie kafanyeni kazi. Sisi kazi yetu tuliahidi, sisi ndio tuna ilani, msitishwe na mtu, tunawaunga mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ninalotaka kumshauri kaka yangu Mwigulu na serikali, wananchi wetu na viwanda vimekuwa vikilalamika bei ambayo imekuwa ikitozwa katika electronic stamp imekuwa ikisemekana ni kubwa. Mheshimiwa Waziri, nakushauri, kwa nini msiwaite wawekezaji wa SISPA, mkae nao, muwaombe washushe bei ili kusudi wafanyabiashara waweze kuwa na manufaa katika gharama hizi zinazozungumzwa.
Mimi ninajua wamefanya kazi kubwa pamoja nanyi ya kizalendo. Mapato ya serikali yameongezeka, uchumi wa taifa unakuwa, miradi inaendelea kuwa finance kwa sababu ya mapato unayokusanya. Kaka yangu, kaeni na watu wa SISPA,
Taarifa.
Asante sana.
zungumzeni nao, washushe gharama.
Taarifa.
Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuomba radhi sana dada yangu, na kuomba jambo la mwisho.
Asante sana. Asante.
Nataka niseme kama alivyosema kaka yangu Kagwilwa, Mama Samia apewe maua yake. Ripoti zinaonyesha mwaka 2001 net inflow ya foreign direct investment ilikuwa 1%. Mwaka mmoja baada ya mama kuingia madarakani ikapanda mpaka 1.4. UNCTAD wametoa ripoti wanaonyesha uwekezaji kwenye taifa umeongezeka kwa 34%. Ripoti ambazo alikuwa anasema kakaangu inaonyesha kwamba taifa limepanda katika ratio za kimataifa katika masuala mazima ya kiuchumi. Nani kama Mwigulu jamani? Hivi kweli tutasema hatuna waziri imara wa fedha? Kaka, chapa kazi, wabunge tunakuunga mkono, rais tuko nyuma yake. Uwekezaji wa bandari harakisheni, msitishwe. Tutatoka hapa tutakwenda mtaani, tutawaeleza wananchi umuhimu na manufaa ya uwekezaji huu kwa maslahi ya taifa letu.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa.